Ni wiki kadhaa zimepita sasa tangu vijana huko nchini Kenya wafanye vurugu, wafanye maandamano kutokana na kupinga muswada wa sheria ambao walidai kwamba unawanyonya wananchi wa tabaka la chini. Sasa hivi vijana wameanza kudili na kiongozi mmoja mmoja. Unaambiwa hii ni miongoni mwa clip ama video ambazo zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Kenya ambazo zinamuonyesha mbunge akitembezwa kwenye matope na raia wenye hasira kwa sababu hajatengeneza barabara ya jimbo lake. Mbunge wa kaunti MCA ya Nzoia nchini Kenya, Alfred Weswa, akilazimishwa hapo kwenye hiyo clip kutembea kwenye barabara ya tope na wananchi ambao wamekuwa wakilalamika kuwa inahitaji matengenezo kila wakati. Leo vijana wadogo wamesimamisha gari yake na kumtembeza kwenye tope. Wengine wameonekana kwenye hii video wakichafua gari na tope hilo, kama ambavyo unaona hali halisi hiyo hapo, gari hiyo hapo nyeusi, na wamemlazimisha apite kwenye hiyo barabara ili na yeye akione cha moto. Sasa unaona vile ambavyo wanamlazimisha, wanamsukuma, mbunge anapita katika hiyo barabara, jambo ambalo limezua maoni mengi sana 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 kwa wadau kutoka sehemu mbalimbali. Kuna mtu ameandika, da, watu wamechanganyikiwa, bado yule wa Kivule. Mtu mwingine ameandika, hawa raia wa Kenya na waelewa sana. Mtu mwingine akaja kuandika, hawa jamaa wametuacha mbali sana, siku moja tutakuja kuinyoshea mikono nchi ya Kenya tukiwa tunalia. Mtu mwingine ameandika, bado Njeza mbunge wa Mbeya vijijini. Huyu ameandika hivi, vipi Watanzania wenzangu, mbona sisi tumekaa kimya tu kwa baadhi ya viongozi wasiotenda kazi? Mtu mwingine ameandika, ndio dawa yao. Bado Munde mbunge wa viti maalum Tabora, na yeye barabara yake haiko sawa. Mtazamaji, hii ni News Updates na kuachia usikilize klipu hiyo hapo ambayo inaonyesha vijana wakimtembeza kwenye matope mbunge wao kutokana na kuto kutengeneza barabara kwa muda mrefu. Asante, hii ni News Updates.
Mwambie aingie kwa maji, atembee kwa maji kwa barabara ambaye hajaunda. So wanasema apite kwa hiyo barabara ambayo haijatengenezwa.
VOT Media, tumechangamka.